Mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga, niko na Miraji Maramoja. Vipi ndugu yangu Maramoja?
Niambie mwanangu Dede.
Swali.
Alhamdulillah.
Yaani katika wanangu ambao mimi nawaamini, mashabiki wa Simba wanaojua boli kabisa. Wa kwanza nakuweka wewe mwanangu. Wewe unajua wewe.
Tupo wengi tunaojua boli. Tupo wengi.
Yaani nawajua mimi sasa, si hapo nawajua mimi.
Tupo wengi. Kwa wanao. Kwa wanao sawa, Dede kitambo.
Nawajua mimi. Wewe mtaalamu kabisa.
Mwanangu wa faida.
Na kitu kimoja ambacho naenda kwa evidence, kitu ambacho kilinifanya nione unajua mpira. Mwanzo wa msimu kama hivi ukaniambia bwana, mnyama Simba Sports kwa kikosi hichi, namna ambavyo timu imesajiliwa, anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Mkaingia fainali shirikisho, bahati mbaya itokea mazingira ambayo nyinyi wenyewe mliyalalamikia, lakini ule utabiri wako au ufundi wako ambao uliutazama kwenye kikosi chako ulitimia kwa 95%. Uliona nini? Nikavutiwa msimu mapema, nikuwahi mzee wangu.
Ndio.
Unipangie kikosi chako, lakini unipe tena utabiri wako msimu huu kwa namna ambavyo nakiona kikosi chako cha Simba Sports Club ulivyosajili.
Ndio.
Vipi? Tuanzie kwanza mwaka jana uliona nini, lakini kuelekea kwenye msimu huu mpya.
Unajua Isa Dede, kwenye mchezo wa mpira vile vile kuna kitu ambacho kinachoitwa bahati. Unaweza ukajua lakini usiwe na bahati, unajua Isa Dede. Si unanielewa eh? Hata Maramoja anavyoikiwa hizi maiki tatu sio kwa sababu anajua sana. Hii ni bahati, unajua kuna watu wanajua lakini Isa Dede apeleki hizi maiki.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Maramoja ni bahati. Unaweza ukajua lakini kuna mwenzako anajua zaidi lakini hana bahati kama wewe.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza umeona naika kwenye bahati.
Ndio.
Ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa, mimi niliona kabisa Isa Dede pale wapo wachezaji ambao wanahitaji kujiuza kupitia yale mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ubora wao, na ukija kuangalia wale wachezaji vile vile walikuwa na bahati, unajua na una bahati. Nikaona kabisa Simba hii kwenye mashindano ya shirikisho hii tunaenda kucheza fainali. Ndio maana Isa Dede ulikuwa uniamini, ulikuwa unaona kama anachekesha. Kwa sababu gani? Unajua kwa anachekesha? Nilikutajia fullback Valentine Oma kwenye kikosi changu cha fainali.
Ndio.
Ushanielewa? Nikakwambia anacheza Che Malone Fondoh na Karaboue Chamou 4 na 5.
Ndio. Ndio.
Nikakwambia pembeni kule unaenda kumtupa mwenye Shomari Kapombe, Baba Esther.
Baba S.
Namba 6 pale nikamweka mtu chuma Agostino Kojefa, Yusuf Kagoma je pale kopo hayupo je kwenye lile listi ujue. Usijitoe akili Dede. Si unanielewa? Winga moja kama unakumbuka mwanangu Isa Dede, nilimtupa mwanangu Mukwala.
Desa.
Dese, nilimtupa nani? Mutale.
Mutale.
Winga moja nilimtupa Mutale. Alafu pale namba 8 pale Shimoni nilimweka Mavambo.
Deborah.
Alafu namba 9 pale ndo nikamweka Dese. Sio unaelewa? Namba 10 kama unakumbuka nilimweka Awesu Awesu. Unakumbuka?
Nakumbuka.
11 nikamweka Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu. Nilimtabiria makubwa msimu ulioisha dogo. Kandondosha.
Kakudon.
Kandondosha. Sijui unaelewa Isa Dede kwa sababu gani?
Ndio.
Jean Charles huwa nilimtoa kwa sababu sio mchezaji ambaye nilimuona kwa muda mrefu. Umeona, nilimuona kupitia pitia vipande. Sikumuona kwa muda mrefu labda dakika 90, 40. Kwa mchezaji kama huyo mimi siwezi kumweka.
Ndio.
Dese Mukwala nimemuona alikuja na Sante Kotoko yake hapa. Valentine Noma nimemuona. Umeona Kongo mechi alikuwa anacheza na Mazembe mechi za kimataifa. Umeona nilimuona anagombania tiketi. Nimemuona. Sio na Karabusha Mo nilipita na upepo kwa sababu ligi ya Ivory Coast wanakuwa na sifa nyingi sana kwa na mabeki bora.
Ndio.
Sio unanielewa? Nigeria hawanidondoshagi.
Ndio.
Umeona? Au Kajefa nikamchukulia kama Mikel Obi.
Okajefa. Naye akakuangusha.
Hatari sana, akaniangusha. Kwa hiyo kwenye mashindano ya kimataifa najua kabisa viongozi wa Simba wanakuwa na akili kubwa sana kupanga mipango kwenda kufika mbali.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa na hofu, nikaangalia kuna wachezaji wengi wana hasira kufika mbali, umeona wana kiu kuonesha kama Simba ni daraja kwenda kwenye maisha mengine. Ndio maana sikuwa na hofu. Alafu kuja kuangalia katika timu nyingi zilizocheza shirikisho msimu ulioisha, yani ukitaja kwenye majiant unaweza kutukuta sisi watatu. Umeona unamkuta Berkane, tulikopo Zamalek na sisi Simba, au wengine walikuwa wanakuja.
Nani na nani?
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa kama nyinyi mpo watatu nakosaje kucheza fainali?
Umeona kama mpo watatu nakosaje kucheza nusu finali? Ndio maana mimi ile timu niliona linaingia finali, afu inawezekana vile vile kubeba kombe lenyewe.
Ndio. Msimu huu sasa mnaingiaje Simba Sports Club mnyama? Mmesajili wakina Babajal, mmemsajili pia hapa tunamwona Soa na wachezaji wengine ambao mmefanya usajili.
Ndio. Ndio.
Kwa namna ambavyo umetazama usajili wa mnyama, kikosi chako kwenye msimu huu kuanzia kwenye ligi mpaka kimataifa, maana mnashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sadede, mimi nilisikiza interview ya Kibu Dennis. Kibu anakuambia sasa hivi unyamani kwanza first 11 si masiala. Unyamani kwanza first 11 anakwambia si masiala. Huyo Kibu Dee sio mimi. Sasa ukimwona mpaka Kibu Dee anakwambia bwana si masiala, ujue sio masiala sana, kwa sababu ukiangalia kwenye upande wake unamkuta Mohamed Bajaber. Sijui unanielewa?
Upande wake?
Upande wake unamkuta Mohamed Bajaber. Sijui unanielewa? Ukija kumwangalia unamkuta bwa mdogo Moses Abraham. Sababu anacheza Morris Abraham.
Morris Abraham. Magari haya.
Hapo parking. Kuna mtu atakuja atakaa.
Hapa hapa.
Tulia hapa hapa. Finye kwa hapa. Finye kwa hapa. Fresh hapo. Morris Abraham ule upande anacheza kwa sababu ni mzuri akitokea pembeni kuingia ndani, na vile vile ni mzuri akitokea ndani kuingia pembeni. Yaani size zote mbili Moses Abraham anakupa, Morris Abraham bwa mdogo anakupa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye upande wa Kibu Dennis, umeona nyuma Ema vile vile anatokea pembeni anaingia ndani. Anatoka mbali na anatoka ndani anaingia pembeni. Kwa hiyo ukija kuangalia katika zile sehemu ambazo mwaka jana tulipata sana changamoto, sasa hivi kuna wachezaji watatu mpaka wawili. Mwaka jana tulipata shida sana katika upande wa ufungaji. Ushasoma, ukiangalia Desi, ukimwangalia Ateba, walikuwa jitoshelezi kwa nafasi wanazozipata na jinsi wanavyozitumia. Sasa hivi kuna tetesi Selman Mwalimu ingawa hajatangazwa. Hizo ni tetesi kwangu mimi, naziongelea kama tetesi. Umeona, ukimwangalia mwanangu Jonathan Sowah, unaweza kumuita Carlos Tevez, unaweza kumuita Mtukutu.
Ushampa majina tena.
Sasa unajua mimi napenda wachezaji wa tukutu afu wanaojua. Mimi ndo wachezaji wangu wakina Loikini, wakina Patrick Vieira. Mimi ndo wachezaji wangu. Yaani mchezaji mnyonge yani sio sana, kwa sababu ukiwa unajua unakuwaje mnyonge?
Utaki mchezaji mnyonge.
Ukiwa unajua lazima kidogo uwe mtata mtata. Kuna vitu fulani refa na kubeba.
Unajiamini.
Kama hii sio kawaida yake, huyu kacheza kweli rafu, kumbe umeleta miayusho. Kwa hiyo ukija kuangalia bwana Issa Dede katika upande wa winga moja tulipata tabu. Kibu Dennis alidrop, Ladack Chasambi alishindwa kwenda kukava. Umeona, ukiangalia Mutale alichemka kabisa. Umeona, kwa hiyo tulikuwa tunabadilisha sana ule upande. Upande kwa tunategemea wa Mpanzu peke yake.
Kibisa.
Kibi Sawala. Kwa hiyo sasa hivi tushapata tiba kwenye ule upande. Tunasubiri sasa nini watatupa. Mimi sina hofu na sajili yoyote.
Hebu nipe kwa wewe kwanza kwenye nani yako tu.
Tunacheza na nani Sadede?
Wewe kwenye maoni yako hapo ndio hiyo ngao ya jamii hapo. Geukia hivi kwanza Watanzania wakuone.
Hiyo ngao ya jamii.
Ngao ya jamii hapo wewe unaendaje sasa?
Twende hapo na experience ya Tunisia hiyo robo finali. Achana na ngao ya jamii. Experience ya Tunisia robo finali. Hiyo Tunisia tushakula goli moja Benjamin Mkapa.
Esperance de Tunis. Tunisia mmekula moja?
Benjamin Mkapa tunataka tupindue meza tumpe chuma 2-0 kama alivyokufa Wydad.
Tuondoke tena nyepesi hapo.
Kwenye fullback usiulize Dede. Dede usiulize.
Kama kawaida. Kama swala vile.
Dede jamani. Jamani kuna balaa mzee wangu Dede. Sasa nikuulize bwana Dede, unamtaka Nabi Kamara kwenye fullback ya pembeni au unamtaka nani? Unajua mimi nina wengi kule.
Unachanganyikiwa.
Basi mimi kule nampa Nabi Kamara. Sijui unanielewa?
Mbavu ya kushoto hiyo.
Bavu ya kushoto, bavu ya kulia nampa Shomari Kapombe.
Show me the
4 na 5 pale usiulize pale. Nampa Wilson Nangu, nampa Deroki. Sijui unanielewa?
Nangu.
Na Deroki hiyo 4 na 5 hiyo. Juu anaenda chini wanaenda hiyo. Golini usiulize, golini ni yule yule.
Nani?
Yule yule kujisemea King Kiba ni yule yule tu. Pini Kamara golini hiyo. Sijui unanielewa, anaambia wanangu ya mwaka jana yameisha, huu mwaka mwingine tusameane, tunaanza upya. Hiyo golini hiyo.
Juu yao hapo 4 na 5 namba 6.
Juu yao 4 na 5 usiulize bwana. Mtu chuma namuweka pale Yusuf Kagoma, naambia Yusuf Kagoma, hii sio national team, wanaokuimba eti kwa mabaya hawakuimbi kwa mazuri. Eti kata, kata huku hakuna, huku tulia, huku hakuna kata. Kagoma tulia. Huku sio kata, wanakuimba kwa mabaya, huku tutakuimba kwa mazuri. Kagoma tulia. Tulia, hapo upo na watu wazima. Tulia. Afu winga moja sasa ndo usiulize sasa. Mohamed Bajaber.
Nani huko ndo? Anaendaje kwanza? Hebu nipe kwanza, hujanipa sababu.
Huyo Robinho wa East Africa huyo. Wewe wa East Africa huyo.
Robinho?
Sijui unanielewa. Afu winga moja nampa Elie Mpanzu Nkibi Salala. Sijui nimpe na tambala lake.
Amekuchanganya.
Tumpe na tambala eh? Basi tambala tutamwachia mtu chuma Yusuf Kagoma. Ushanaelewa? Afu namba 9 pale nampa Carlos Tevez, Jonathan Sowah. Afu namba 10 usiulize pale nampa Nyuma Ema. Hiyo Janchazi aua? Hiyo Janchazi aua ipo juu ya jukwaa hiyo.
Hiyo fikiri.
Hiyo tutegemei faulo hiyo. Unafikiri tutategemea faulo hiyo? Hiyo tutegemei faulo Isa Dede hiyo. Hiyo unafungwa goli la aina yoyote.
Tumalize 11 huo.
Sio 11 Isa Dede namba 8 hapo mbona Caicedo Kante.
Namba 8 tu. Anatoka Iseni.
Caicedo pale Kante.
Do.
Sijui unanielewa? Asani Kante, Caicedo pale juu pale.
Wataleta timu kweli hawa watu wapinzani.
Hiyo na experience ya Tunisia hiyo.
Robo finali hiyo.
Hiyo mpaka dakika 15 Benjamin Mkapa, yani ishakuwa nyekundu na nyeupe. Yani Isa Dede, yani fulana yangu sijui nimeisahau wapi. Yani kwa sababu mpaka dakika 15 experience ya Tunisia akashakula chuma mbili. Alafu mbele ya dakika 75. Sijui unanielewa?
75.
Ana 75 sasa ndo akazuia goli zisizidi. Dakika 15 kashachukua mbili katika dakika 90.
Do.
Dede hiyo.
11 anamaliza nani hapo?
Nimekwambia winga Mohamed Bajaber, winga Elie Mpanzu.
Eli Mpanzu Kibisawala.
Sijui unanielewa. 6 na 8 Yusuf Kagoma na mwenyewe Caicedo Kante. Sijui unanielewa. 9 na 10 unampa Nyuma Ema, unampa na mwenyewe Carlos Tevez, Jonathan Sowah. Sijui unanielewa. Afu sabu ndo unao kwa kina Ladack Chasambi, wakina Kibu Dennis, wakina Selemani Mwalimu, wakina Abdulrazak Hamza, wakina Karabusha Mo. Hizo sabu hizo.
Sasa hivi mna mziki bwana. Sasa hivi mna mziki bwana.
Tuombe kheri na viongozi nao.